Safari hii ya makundi maalum ya watu wenye ulemavu ni safari yenye mafanikio makubwa sana. Tunapokuwa tunajifunza ujasiriamali, tukijua kwamba tunaenda kufanikiwa, maana watu wenye ulemavu wengi wana vipawa, Mungu anawajalia talanta za aina mbalimbali. Ukimwangalia kama mkurugenzi wetu Aneth Gerana ni kiziwi wa kwanza kuhitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam, na yeye ndio aliyesababisha kile chuo kiweze kuajiri mkalimani. Maana alipokuwa akienda kile chuo, alipoingia kwa mara ya kwanza, maana historia ya Aneth inatufundisha mambo mengi sana. Kama sisi watu wenye ulemavu tunapaswa kuwa kuvumilia. Kwa kama Aneth asingevumilia, leo hii asingekuwa mkurugenzi wa FUWAVITA, leo hii asingekuwa amehitimu digrii yake na sasa hivi anaenda kumalizia masters. Kwa hiyo historia ya Aneth Gerana inatufundisha mambo mengi sana sisi watu wenye ulemavu, kuvumilia changamoto mbalimbali, kujifunza ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo tujifunze kwa Aneth kuweza ule uvumilivu. Kama kiongozi unapaswa kuwa mvumilivu, na wewe kama mtu mwenye ulemavu au mtu mwenye ujipe moyo kwamba inawezekana. Kwa hiyo mimi nizungumze kupitia hiyo historia yake. Kwa hiyo naona mimi inanifundisha mambo makubwa na inaweza ikatufundisha watu wote kuhusu uvumilivu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana.